Yangu njia ya kupita siwezi
Nini? Mbona sipewi jibu?
Cholo, umefanya nini jamani? Umefanya nini Cholo?
Hii kali ya mwaka. Kuna ndoa kweli hapa?
Bora leo tunaenda kulala kwa babu, kesho tunarudi.
Mama, lakini tuahidi hatukai zaidi ya kesho.
Hata sikuona haja ya kwenda usiku.
Kwani mimi sijawaambia kama kesho kuna ndoa? Mamdogo Vene anaolewa. Na babu pia katutumia ujumbe. Na si unajua ile nyumba ile. Na usipokwenda pale, mambo atakwenda varanga varanga, yani bila usimamizi. Hatujafanya kitu.
Yaani mama unavyosema hivi utafikiri ya kwako umemaliza kuyasimamia.
Mwanangu Taia. Yaani muda mwingine mule ndani nikitoka kuna choma nafsi yangu.
Kwa hiyo mama, kukimbilia kelele za ndugu zako ndo kutakupoza?
Mimi wale wanitia hata pressure. Tena hayo makelele yao kwangu mimi naona burudani tu. Na madhila yangu nilokuwa nayo, naona kawaida sa.
Ndo usiku. Ah, mama we kiboko.
Dada, kwani wewe unajuaje kama sasa hivi ni usiku?
We Akida, ndo maswali gani unaniuliza, eh?
We Taia. Sasa kwa nini unamfokea mtoto jamani? Kakuuliza tu swali la kawaida. Kuna haja gani ya kumfokea hapa?
Mama, naona tu nijiame wakati wote. Hii hali ni ngumu, siwezi kuizoea, napata shida.
Hebu ona umemtia unyonge mdogo wako. Umemfokea mpaka kakaa kimya.
Akida, nisamee mdogo wangu. Njoo.
Nawapenda nyie wawili.
Tunakupenda pia mama.
Tunakupenda pia mama.
Hukumu kama kawaida yako, sio?
Unataka kuleta uchulo ili kuliharibu hili.
Jamani. Huyu naye alikuja usiku mwana shughuli ya mwanae, eti naye ananihukumu.
Usinibadilishie kibao nyama we.
Unataka niingie kwenye hii ndoa na ngeu zako eh?
Mchafu wa matendo, mzinzi mkubwa we.
Nampenda mama. Tena najutia hichi ninachokifanya. Sio, unanielewa?
Unasemaje? Huu ndio uchafu uliokuwa unafanya muda wote uliokaa hapa.
Mama, sijawahi kuipata furaha kutoka kwa yoyote yule zaidi yake. Cholo amekuwa akinilinda muda wote nikiwa pale nikiteswa na kupokea amri kutoka kwa mama mdogo.
We koma.
Ehe.
Koma kuneka midomoni. Kama umejimaliza mwenyewe usinihusishe mie, shika adabu yako mbwa wewe.
Unajua nini? Yeye ndo aliyenipa nguvu ya kuikabili hiyo roho mbaya yako Aisha Msumi.
Kwa vile kakusaidia kuosha vyombo ndio kaona mapenzi ndio ujira wake. Wewe hivi mtoto una akili wewe? Wewe si mbwa tu wewe.
Mama, mimi nilimridhia. Afu hii ni tofauti kidogo na story ya mwanao Mwamini ambaye alijipendekeza kuna ukoo wa mzee Kikaa. Mwisho wa siku umemtoa kizazi. Eti wakunywa soja ujauzito wake.
Unasemaje?
Muulize mdogo wako. Sinaulize mimi mama.
Aisha anasema nini uve?
Jamani mimi
Jamani!
jamani,
Inatosha.
mtoto mshenzi.
Inatosha jamani, kwa nini?
Jinga nini wewe? Dada, dada, dada.
Vene basi jamani.
Dada. Dada nakwambiaje? Dada. Dada, dada. Dada naomba nisikilize kwanza. Kuanzia leo katika hii ndoa ya mwanao, mimi sijihusishi tena tena na mikono. Wafazilaka wewe. Takutia kibao.
Wewe Aisha Msumi, hujawahi kuitaka hii ndoa hata siku moja wewe.
Kwenda kwa wewe mbwa wewe. Jinga nini wewe? Hebu nenda huko.
Inakuuma. Hujawahi kuitaka.
Toka hapo.
Niache.
Vene,
Yaani nimekuchoka wewe Aisha Msumi.
Kama unataka toka nenda kwenu.
Vene mwanangu.
Toka na wewe, toka chumbani kwangu.
Nenda kajimwagie maji mwanangu.
Kuna nini? Mbona tunasikia makelele?
Chai mkubwa wewe.
Kuwe kuna nini zaidi ya bi harusi kulala na mtu ambaye sio bwana harusi siku moja kabla ya harusi?
Unasemaje?
Cholo katoka humu nakwambia. Mbio kaingia chumbani kwake.
Mungu wangu. Alafu bado mnanishauri harusi.
Kipofu kapigwa.
Ah. Hey, nipeleke habari ya moto kabla haijapoa. Jamani!
Utajitoa kucha bure kwa umbea mwanangu, utaumia. Eh. Aibu. Weka haba huyo.
Hii ya moto sasa. Ha?
Anatoa ushahidi wa mhalifu, Mungu wangu. Ha?
Da, mmezua sokomoko.
We Cholo, njoo uchukue boksi yako hapa kizingitini. Jamani, mtarogwa vibaya, shauri yenu.
Du, kumbe ni kweli. Ah, hii no.